Kuna huyu msichana anaitwa Marie, maisha mazuri, full matawi yani. Hapa akatoka huko ndani baada ya kusikia kuna mtu anagonga sana maeneo ya getini. Alafu mlinzi kalala usingizi, unaambiwa, Roy, hujui kazi yako siku hizi? Roy akamjibu, samahani madam, nilipitiwa, si unajua tena mambo ya usingizi. Nenda fungua geti huko. Akaenda kufungua geti pale, amekuja huyu dada anaitwa Kamila. Na kilichomfikisha hapo anataka kazi, yani kuwa dada wa kazi, kufanya kazi ndogo ndogo za hapo nyumbani. Maria akamkaribisha ndani kisha akaanza kumpa maelekezo. Akasema yeye huwa anaishi na kaka yake ambaye kwa sasa hivi amesafiri kikazi. Akamuonyesha na picha ya huyo kaka yake. Baada ya muda kidogo kuna mtu tena akawa anagonga maeneo ya getini. Roy akaenda fungua geti pale, akaingia huyu dada na mabegi yake jumla jumla mpaka ndani. Roy akamuuliza, we nani? Mbona mabegi mengi na sikufahamu unaingia tu ovyo? Mgeni ndo kwanza akawa mkali, kwa hiyo mi chizi kuja na mabegi yangu hapa eh? Unaniona mi chizi kuingia mpaka ndani? Pale pale akaja bosi mtoto yule Marie na akampokea huyu dada. Huyu dada naye akaanza kujishobokesha pale, lazima utakuwa Miss Trisha. Yeah, ndo mimi huyo. Basi akamkaribisha ndani pale. Huyu Trisha ni mchumba wa kaka yake na huyu Marie. Huko ndani sasa Trisha anamjaza Marie sifa, angalia ulivyo mzuri, mstaarabu na nini. Kaka yako alinitumia picha zako nikajua lazima moyo wako utakuwa mzuri. Lakini pia Trisha hakuja mikono mitupu, alibeba zawadi kwa ajili ya Marie. Zawadi yenyewe ni perfume. Alafu Marie mambo ya kunukia anayependa kinoma. Muda kidogo akafika mpaka kwa dada wa kazi. Pia akambebea chochote kitu. Yaani kaleta zawadi mpaka kwa dada wa kazi. Akawa anamshukuru pale, asante madam, sikutarajia. Akamwambia usiniite madam, niite Trisha. Hivyo tu inatosha. Akatoka mpaka kwa mlinzi getini, pia alibeba zawadi kwa ajili ya mlinzi. Hapo Maria akaona kweli anaye wifi, tena wifi mwenye roho nyeupe kabisa. Akampigia kaka yake akawa anampa sifa zake, amejua kuchagua mwanamke mzuri, anajua kupenda, alafu pia ana roho nyeupe, yani kabeba zawadi kwa ajili yake kwa dada wa kazi mpaka kwa mlinzi getini. Trisha akawa anasikia kwa mbali kule anavyopewa maua yake. Upande wa nje huku Roy sijui kaingiliwa, kabeba kafimbo, anahisi kabisa mbele yake kuna mtu kajificha. Kuja kushusha, kumbe Kamila bana. Basi akaanza kujitetea pale, nilikuwa najaribu kuwalinda, nilijua tumeingiliwa na siwezi kubali kitu kibaya kiwapate ikiwa nipo getini. Baada ya pale stories zikawa nyingi, wakawa wanatoa sifa mpaka kwa Miss Trisha, ana upendo, kawabebea zawadi, wala hakuchagua, yani aliwabebea wote. Upande wa huku Trisha anaongea na mpenzi wake, tena anaongea na mwanaume mwingine tofauti kabisa na kaka yake Marie. Anasema hii familia ina hela, yani inanukia pesa kila kona. Hata hivyo akikamilisha mipango yake anajichenga, yeye yupo hapo kimaslahi. Mule chumbani akaingia Kamila, akaita Trisha, akaikata simu pale. Umenihitaji eti? Nimekuita Trisha. Mara ya mwisho uliniambia nikuite. Nisikilize wewe kijakazi. Ni Trisha tukiwa mbele ya kale kasichana, lakini ni madam maeneo ya binafsi, na wakati mwingine ukaingia humo chumbani kwangu bila ruhusa yangu, tutaoneshana wewe. Tumeelewana? Kamila kinyonge sana akaitikia. Hata mimi nilikuwa nishangae hii sura iwe na upendo kama ule. Sio kweli kabisa. Kamila alikuwa na upendo kiasi anazingatia chakula mpaka kwa mlinzi getini. Leo Trisha akamwagiza Kamila amletee juisi, lakini hakuipenda kabisa, mradi tu kumletea matatizo Kamila. Niliomba glasi ya juisi. Hichi nini? Upo nje akili yako eti? Lakini hiyo ni glasi ya juisi. Marina yakaja pale baada ya kusikia kelele zimekuwa nyingi. Vipi huku tena jamani, mbona kelele nyingi? Trisha akaanza jifanyisha mwema pale, ilikuwa ni kutokuelewana kidogo tu, wala usijali. Lakini ukweli kabisa huyu Miss Trisha sio mtu mzuri. Mida kidogo Maria akamfuata Kamila akiwa peke yake na alimuona akiwa ni mwenye msongo wa mawazo sana. Akamuuliza una tatizo gani? Kamila akajibu yupo sawa, wala hakuna tatizo. Maria akafosi akamwambia kama kuna jambo alipo sawa unaweza ukaongea na mimi. Kamila kama alitaka kufunguka vile, ila akaingia Trisha pale akamwambia kaka yako anataka kuongea na wewe, nenda chini kapokea simu yake kule. Maria alipotoka akamuuliza na wewe ulitaka kuongea nini eti? Kama unataka kuendelea kuishi humu ndani basi hakikisha mdomo wako unaufunga. Tumeelewana? Yani haya ni mateso live live bila chenga. Hii ni recap ya The Love I Sought. Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Cley Mswahili. Ikifika ni mida ya usiku, kama kawaida anajitahidi anamletea Roy chakula na kuwa na ubaguzi kabisa katika suala la msosi. Leo Trisha anataka kutoka, anaenda kufanya manunuzi ya vitu vidogo vidogo kwa matumizi yake binafsi, ila alitaka watoke na Marie, ila Marie mwenyewe akamwambia yupo busy ana solve math. Pia akamwambia kama anataka kutoka basi amjulishe Roy ili amwendeshe kwa gari. Unamaanisha yule mlinzi getini aniendeshe mimi? Ya, ni mlinzi lakini pia ni dereva wetu na ninamwamini katika hilo. Hivyo hivyo Trisha akakubali kutoka na Roy bana, wakafika eneo husika. Akamwambia nisubiri hapa na usiende popote pale. Madam, naomba nisubiri basi ndani ya gari. Si unaona jua lilivyokuwa kali. Nimekwambia nisubiri hapa, hakuna kuingia ndani ya gari. Huko nyumbani Marie kichwa kinamuuma kinoma, anapambana na hiyo mathe kila akijaribu kupiga. Anaona kabisa namba zinamsaliti. Akaja Kamila pale kamletea chochote kitu, kisha akaangalia kinachomtesa. Maria akawa anasema yani hili somo sio kwa ajili yangu kabisa. Maswali kadhaa tu nakaribia kumaliza siku yangu nzima. Kamila akasema wala hili sio somo gumu.
Lilikuwa ni somo ambalo analipenda sana kipindi anasoma na alikuwa analiweza kwa kiwango chake. Unamaanisha mathe? Inawezekanaje watu kupenda mathe? Basi ndo Kamila kuanza kumwelekeza njia rahisi ya kusolve hayo maswali ili siku nyingine asimpige chenga. Na ni kweli anayeweza kwa kiwango cha juu sana. Muda huo huo huyu Trisha akawa karudi. Yaani akiwa mbele ya Maria anajifanya mwema kweli. Eti hapa anampa Roy hela kama kumshukuru vile. Kamtoa kote huko salama. Akampa na Kamila zawadi pale, ila Kamila akaikataa, hataki kabisa. Kamila, hii ni zawadi yako. Ukikataa ni sawa na unanivunjia heshima vile. Marina akakazia achukue tu hiyo zawadi. Basi Kamila ndo kuipokea pale. Baadaye Kamila akiwa chumbani anaikagua ile zawadi, akaingia Trisha mule chumbani, akaikwapua kisha akamwambia siwezi kukununulia zawadi mtu kama wewe. Yaani nimnunulie mfanya usafi wa nyumba zawadi. Kamila yote hayo akawa anayapokea maskini, atafanya nini tena? Usiku mnene akatoka na nguo huko anafua. Roy akaja pale akamuuliza, vipi, mbona unafua usiku kama huu? Na kwa nini usizipeleke hizo nguo kwenye mashine? Akajibu ni Trisha, yeye ndiye aliyeagiza zifuliwe usiku huu na zifuliwe kwa mikono wala si mashine. Basi sawa, mimi nitakupa kampani hapa. Wakawa wanapiga stori za hapa na pale na wakawa wameshaanza kuzoeana kabisa. Wamemaliza kufua wakaanza kufundishana kucheza tena. Roy akiwa anasimama kama mwalimu, huku Kamila kidogo akawa anapata amani, yaani kapata mtu walau wa kumfariji. Leo Trisha akamuita Roy, anataka kumwagiza dukani. Mchizi akasema sawa, ila nina kazi ya kuosha gari, nikimaliza nitaenda huko, wala usijali. Nataka uende sasa hivi nilipokuagiza, na mimi nikimaliza nitaenda. Akamwagia maji pale, unawezaje kujibizana na mimi? Roy naye sio mnyonge hata kidogo, akamuuliza kwani unahisi unaweza ukanifanya nini wewe? Au unajiona madhahau si humu? Akarusha mkono, Roy akaudaka pale. Kamila naye akawa anamzuia Roy pale, maana hapo anaweza piga mtu. Yaani wewe utajuta kwa hili, wewe subiri na uone. Roy akiwa nje bado kichwa kinamuuma kwa hasira. Akaja Marie pale, wewe Roy, huna akili siku hizi eti unawezaje kumtukana Miss Trisha? Tena unamtukana hadi mama yake mzazi. Roy saa ngapi alimtukana Trisha hivyo jamani? Akamwambia yule ni mchumba wa kaka yangu, mheshimu kama unavyoniheshimu mimi. Wakati mwingine akaja kuniambia makosa yako wewe. Wewe. Roy akabaki pale anasema yule mwanamke lazima ni mchawi. Yaani mimi nimtukane yeye, nimtukane na mama yake kabisa. Leo Kamila akamletea tena Roy chakula, lakini akawa anamfariji maana anajua kabisa na mawazo tele hapo alipo. Trisha si akawakuta pale, huyu alipo eti. Roy akasema analipwa. Sasa leo iwe mwanzo na mwisho kumletea huyu chakula. Akanunua chakula kwa hela yake. Kamila akaondoka pale. Na wewe kama una njaa zako, kale vyakula vya hadhi yako. Vyakula vya humu ndani si hadhi yako, ni hadhi ya matajiri peke yake. Unajiachia kabisa unakula. Lakini upande wa Kamila na Marie wenyewe wameshibana ile kinoma yani. Huwezi amini kuna wakati wanapika pamoja, story nyingi kama hivi tu unavyowaona hapo jikoni. Wakati uliopita alionywa kuhusu kumpelekea chakula Roy, ila hajakoma tu, bado anapeleka chakula. Leo Roy naye akatoka bracelet kama zawadi. Nilikuwa nazunguka huko kitaa nikaona hichi na nikaona kitafit kabisa kwenye mikono yako. Kamila akawa analeta maringo eti hataki. Mchizi akakamata mkono akamvalisha peke yake. Unaona sasa ilivyokupendeza afu unajishaua eti utaki. Kamila kakaondoka bana, mpaka mida ya usiku yupo kitandani anaangalia ile zawadi alopewa. Akakosa kabisa usingizi, akatoka mpaka huku nje. Muda huo mchizi hawezi kulala, yupo biza na walinda. Na pia kuna kitu kinamuumiza kichwa kama ana mawazo vile. Kamila naye akaja pale akamuuliza, vipi, mbona unaonekana kuwa na mawazo? Kuna mambo tu yananifanya nakosa amani. Na ni mambo gani hayo? Roy hakusema, ila akamwambia atakuwa tu salama. Basi kama upo salama mimi narudi ndani kulala. Wakati amegeuka kuondoka, Roy akamwambia ni wewe. Kamila akageuka, yeye tena, wewe ndio sababu ya mimi nakuwa na mawazo. Akamwambia tu kweli anampenda sana na kanunua kwa zawadi kwa ajili yake. Huo ndio uwezo wake ulipofikia, na wala hawezi kutoa zawadi kubwa kama iPhone wala Range. Akaanza kusema anajua hana cha kuofa zaidi ya hivyo vizawadi vidogo vidogo kwa sababu ya maisha yake madogo. Kamila akamnyamazisha akamwambia anampenda pia. Unajua hakuamini kwanza, alihisi labda atakataliwa. Akamuuliza, kwa hiyo wewe sasa hivi ni mali yangu? Kamila akajibu bado hujaomba. Basi ndo mchizi kuanza kuomba pale, je, utakubali kuwa pisi ya msela? Akakubaliwa bana, naye akamuoa akamkumbatia pale. Basi kutoka pale mpaka vyombo wakawa wanaosha pamoja, wakawa wanang'ang'aniana kinoma yani. Si mnajua tena mambo ya penzi jipya. Sasa huyu Trisha hajatulia, bado mambo mengi. Hapa Roy kampeleka guest house na hapo anaongea na huyu mtu wake. Mtu wake wa pembeni tofauti kabisa na kaka yake Marie. Akampiga Roy mkwara kwamba kama ukija kusema kuhusu hili kwa mtu yoyote yule, jiandae kupoteza kazi yako. Yani anaenda na kanyago huko na Roy anamsimamia. Waliporudi nyumbani, Maria akamuuliza simu yako ipo wapi? Kaka yangu kakupigia kutwa nzima anasema upokee simu zake. Akajitetea mara oh, simu ilikuwa silence, ila mimi na Roy tunajua alikuwa anakanyagwa huko. Simu anapokeaje kwa mfano? Maria akamwambia hata hivyo kaka yake anakuja kesho, hivyo hawe tayari kumpokea. Usiku wake Kamila alikuwa na mawazo sana, unaambiwa. Roy akamuuliza vipi, mbona hivyo? Akasema anahofia ile siku Roy kajibizana na Miss Trisha, labda atakuja kumshtaki kwa huyo mpenzi wake, alafu Roy afukuzwe kazi.
Mchizi akamwambia, yani ndo kitu ambacho kinakupa mawazo. Huyo bosi hana baya, ni mtu simple kabisa, mwenyewe utampenda. Na mimi ninamjua ni mtu mzuri, nimefanya kazi hapa kwa muda mrefu sana. Siku inayofuatia mapema sana, Trisha anasubiri kumpokea huyo kipenzi chake, lakini kwanza akashangaa kuona mlinzi ni mwingine kabisa. Akafungua mlango wa gari pale, akashuka Roy, kala pamba kali kinoma. Wewe unawezaje kuvaa hizo nguo? Akaja Marie pale akamkumbatia, alafu akamwambia karibu nyumbani big brother. Sijaelewa bado, najua umechanganyikiwa, ila huyu ndio kaka yangu ambaye ilitakiwa awe boyfriend wako. Una maana Uba ni binamu yetu, sio kaka yangu. Unajua kwanza kuamini alizima baada ya kusikia hayo. Yaani Roy ndo kaka yake na Marie. Huyu mlinzi mpya sasa ambaye anaitwa Misoma akamwambia ni bora uamke madamu, maana sina nguvu ya kuubeba umwili. Huko jikoni yupo Kamila, akaja mchizi akamkumbatia kwa nyuma, akamwambia emrudi kule bana. Vipi bosi akija kukute huku? Na kwa nini umevaa hivi? Mimi ndo boss. Unacheza na kazi yako eh? Hapana, mimi ndo boss. Kivipi yani bosi? Naweza kukuelezea. Alipomuona Marie hapo akajua kweli huu ni ukweli. Akaondoka pale kwa hasira yani. Mchizi akataka kumfuata Marie akamwambia mwache atulize kichwa chake kwanza. Hii ni ngumu sana kuaminika. Akaenda kaa chumbani peke yake na mawazo kinoma. Kwa hiyo kipindi chote hicho alinifanya mimi mjinga. Kumbe yeye ndiye bosi na alijifanya mlinzi getini. Huku nako Roy katoa nauli kampa huyu bwege amtoke. Sasa ipo hivi, hao walikutana online, mapenzi yale kwenye simu si mnajua tena, na wakapendana huko huko yani. Mchizi akataka kupima upendo wake kwa staili kama hiyo, lakini akagundua si mali safi kabisa, ni mali ya kijiji. Maana anakumbuka alikuwa anampeleka mwenyewe kwenye guest house, anakanyagwa huko anamrudisha nyumbani, na kuna sababu tu kwa nini kaamua kupita online kutafuta mke. Akaanza kujitetea kwa Marie pale, amwombe msamaha basi. Hivi we chizi, kwa hiyo ulivyokuwa na wanyanyasa wenzio kazani sioni, ukahisi hatuoni, labda tumefumbwa macho. Unatoka na wanaume wengine huko, yote hayo tuliyaona. Na ni bora kaka yangu alifanya hivi, pengine angeangukia tena kwa shetani mwingine kama wengine waliopita. Akaenda msaidia kufungasha mabegi kabisa, atoke hapo nyumbani, hawana walichobakisha juu yake. Maisha yakawa yanaendelea hapo nyumbani, lakini Kamila hataki kabisa mazoea na Roy. Alimwamini, lakini yeye akachagua upande wa uongo. Leo akapeleka chakula kwa mlinzi kama kawaida. Mlinzi akaona ile zawadi aliyopewa na Roy, akamwambia hiyo zawadi ni nzuri sana na ni gold original, lazima kakupa Roy. Na yeye anakumbuka Roy alimwambia kanunua kitaa, kumbe ni gold original. Aliposikia vile akamfuata Roy akamrudishia zawadi yake. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni gold original, ukadanganya umenunua mtaani huko. Mchizi akasema naweza kukuelezea Kamila. Hapana, sitaki kusikia maelezo yoyote yale. Ulikuwa na muda wa kutosha kabisa kuniambia ukweli, na ulikuwa na kila nafasi ya kuniambia ukweli, lakini ukachagua kukaa kimya. Akamalizia kwa kusema samahani bosi, ukihitaji chochote niambie. Leo Marika jitega anamsubiri Kamila apite ili amsaidie Mathe, maana imemkoroga tena. Alipofika pale, wala lengo lake alikuwa Mathe, bali alitaka muda kidogo wa kuongea na Kamila na amsimulie kidogo kwa nini kaka yake alichukua maamuzi ya kuigiza kuwa mlinzi. Akamwambia kaka yake amekaa na wanawake kadhaa, lakini wote hao hawakuwa wanampenda, bali walikuwa wakipenda utajiri wake. Huyo mwanamke wa mwisho ndo alikuwa mbaya kabisa, tena nyoka yani. Yeye alimtesa hadi Marie, alafu mbele ya kaka yake alijifanya mwema. Siku moja walikwaruzana na mlinzi, akaenda kumshtaki kwa Roy kosa la uongo kwamba eti alijaribu kumbaka. Kutokana na Roy alikuwa anampenda sana mwanamke wake, alimwamini, na siku hiyo hiyo akaenda kumtimua mlinzi kwa maneno makali na akimtaka asirudi tena hapo nyumbani. Alipokuja kumpa ndugu yake zile taarifa, yeye hakuamini hata kidogo. Akamwambia yani kwa kipindi chote hicho wamekaa pamoja, leo aje kujaribu kumbaka mpenzi wake, sio kweli kabisa. Huyo mwanamke ndo atakuwa mwenye matatizo, maana tangu amekuja hapo kashamtimua dada wa kazi na sasa hivi kamtimua mlinzi. Siku chache baadaye akamshauri Roy ampeleke Marie boarding school, kaende kakae huko huko yani. Hiyo Marie hakupenda kabisa, wala hakukubaliana na kaka yake kuhusu hilo swala, na akasema hawezi kwenda kukaa shule za kulala, lazima huyo mwanamke wake ndo kamshauri huo upuuzi. Kaka yake akamnunulia mdogo wake mpaka simu ili akienda huko shule za kulala aweze kuwasiliana naye. Hiyo simu ndo akaitumia kumrekodi huyu mchumba wa kaka yake wakati anaongea ujinga wake. Kwa hiyo umemwambia kaka yangu anipeleke shule za kulala ili uweze kumuendesha vizuri. Kwa sasa una amani eti kila mtu kafukuzwa humu ndani, dada wa kazi mpaka mlinzi getini, na mimi ndugu yake unataka pia nitoke. Wacha nikwambie msichana mdogo, kaka yako ni tajiri sana na hizi pesa lazima nizipepete. Nikishafanikiwa kupata ninachokitaka basi nitaondoka mjini, tunaishi kimaslahi, sawa eh? Sasa kumbe yote yale alikuwa anamrekodi. Akaja kumsikilizisha kaka yake ile rekodi tena mbele ya huyo mwanamke, akaanza kusema mara wao nilikuwa natania sikumaanisha, ila Roy hakuelewa mzee. Akaja kugundua kumbe hata huyu nyoka tena hafai kabisa kuwa mke. Akamtimua nyumbani na akakanseli yale mambo ya kumpeleka Marie shule za kulala. Na kutoka hapo alijihisi hana bahati kabisa ya mapenzi, ndio maana akaamua kutafuta mpenzi online na kumpata Miss Trisha, naye akampima kwa kumleta hapo nyumbani, lakini akagundua sio mwanamke sahihi. Na katika kumpima Trisha akajikuta amepata mapenzi ya kweli, yaani kutoka kwa Kamila. Hapo Kamila akawa amejua mkasa mzima, lakini Maria akasema amsamee kwa vile alivyokuwa anatendewa na Miss Trisha. Kamila akamfuata Roy huku mwenyewe bado ana mawazo kinoma Yani. Akasema aliongea na Marie na kamsimulia kila kitu na sasa hivi ameelewa kwa nini alifanya vile. Basi wakakumbatiana pale, mapenzi yao yamerudi kama zamani. Maisha yakawa yanaendelea hapo nyumbani, furaha tu ndio imewatawala muda huo. Sasa hivi mchizi akawa walau na mtu anayemwamini, auti zikawa nyingi, yani kila siku wakawa wanatoka pamoja na mapenzi yao yakawa yanazidi kuchanua. Siku hizi havai tena uniform za kazi, anatupia kodi zinazoendana na bodi lake. Sasa kuna siku Kamila alikuwa anatembea peke yake barabarani, akakutana na aka kasichana kakamwomba simu mara moja aongee na ndugu zake, maana simu yake imeisha dakika. Kamila tena mama wa huruma akatoa simu akampa pale, akafanya vya kufanya kwenye simu kule, kisha akairudisha, akasema hawapatikani. Baada ya pale alikuja kutoka tena na Roy na Marie wakiwa wanatembea moja moja, yule msichana akarudi tena na anajifanya anamjua Kamila kinoma, yani eti ile mipango yetu vipi, na siku nyingi hatujaonana tangu niambie unaenda kufanya kazi za ndani ili umpate yule bosi, siku hizi umeamua kunisaliti kabisa. Akasema mbona sikuelewi unachosema? Kama uelewi ninachosema ngoja nipige simu yako. Kama unijui namba yangu imefikaje kwenye simu yako? Umenisaliti baada ya kumpata tajiri uliyemvizia kwa muda, sio? Hapo Roy akaondoka pale. Kamila akamwambia nilikusaidia, kumbe ulisevu namba yako ili uje kuongea uongo kama huu. Amefika nyumbani bado haamini, kumbe Kamila naye wale wale tu. Kwa hiyo kumbe kipindi chote alikuwa anajua yeye ana pesa na alikuwa anajua yeye ni tajiri, na hivyo alipanga mipango ili ampate. Lakini Kamila anasema hamjui yule msichana, kama humjui namba yake kwenye simu yako inafanya nini? Akasema alimuomba simu barabarani, alidai anaongea na ndugu yake, bado haingie akilini kabisa. Akaamua kuondoka pale. Marina ya kuamini kabisa eti Kamila ni mbaya, yeye anamkubali Kamila kinoma yani, na kampitisha kwa asilimia zote 100. Sasa kumbe yule msichana alitumwa na Trisha ili kumharibia Kamila, bado ana mipango yake tu. Huku Kamila akaamua kurudia uniform zake za kazi, kashaona kabisa hapaeleweki. Mchizi hataki kula hata chakula alichopika Kamila, yani kavurugwa kinoma na wala hataki kuongea kabisa na Kamila. Leo akaja Trisha eti anaomba msamaha warudishe mahusiano yao kama zamani. Roy akampigia mlinzi aje amuondolee huyu kichefuchefu nyumbani kwake. Baada ya Trisha kuondolewa, kama Kamila alitaka kuongea na Roy vile, ila akaona haina haja, hawezi kubali kabisa kuongea naye. Leo akawa anamuaga Marie kwamba yeye amepata kazi nyingine, hivyo ataondoka siku sio nyingi. Kaamua tu kujichenga taratibu, kama aaminiki tena anafanya nini hapo? Maria kutaka kuamini, unaambiwa alimzuia sana Kamila asiondoke, lakini akasema kesho yeye ataondoka. Jioni akamfuata kaka yake akamwambia kuna jambo anatakiwa kuona. Akamleta akamwambia kama Kamila alikutendea wema kwa kipindi kile akijua wewe ni tajiri, labda anakutega vipi kuhusu sasa hivi? Hebu angalia alivyokuwa na ubinadamu, anampa chakula mlinzi kama kawaida, kama alivyokuwa anakupa wewe. Huwezi kumwamini mtu baki tu na kuvunja mahusiano yako hivi hivi. Mchizi anakuja kusanuka yale yalikuwa ni uongo baadaye sana, wakati Kamila ndo kashafungasha mabegi yake anataka kuondoka. Akamwambia anaelewa sasa hivi, anaomba waongee. Akamwambia kama kaelewa ni vizuri, lakini kachelewa sana kwa sasa hivi, kaamua kuondoka tu. Hawezi kaa sehemu anayoaminika mpita njia kisha yeye haaminiki hata kidogo. Kama atakuwa anaendelea kusikiliza watu, basi ugomvi hautoisha, maana kila siku ataletewa maneno mapya. Kweli bana, Kamila alikuja kuondoka, na alivyoondoka Roy akawa ni mtu wa pombe, mawazo tele. Ndugu yake ndo akawa anachukua uangalifu juu ya kaka yake. Alipata bahati ya mwanamke wa kweli akaichezea, sasa hivi ndo anajutia, unaambiwa. Leo Marika mwalika Kamila sehemu wapate chakula cha pamoja, lakini akawa anamwambia kaka yake anateseka sana na amekuwa mtu wa pombe, mawazo na nini, yani kiufupi kwa sasa hivi kawa kama zuzu. Kamila akasema anampenda sana kaka yake, lakini tatizo lake ni moja, anasikiliza na kuwaamini watu wa pembeni. Wakiwa pale akaingia Trisha. Alipowaona akawasalimia kwa heshima zote, akadai siku hizi kaokoka eti, na mchungaji wake kamwambia ili awe mtu safi ni lazima waombe radhi wote aliowakosea. Akasema pia yeye ndiye aliyemtuma yule msichana wa ile siku, na kwamba eti anaomba sana msamaha, sasa hivi ameokoka. Hapo akawa wamejua, aha, kumbe wewe ndiye uliyemtuma eh. Hata Maria akasema alijua tu lazima kuna mtu kamtuma. Yeye anamwamini Kamila asilimia zote 100, lakini bado Kamila alikaza fuvu, hakutaka kabisa kurudi kwa Roy. Leo Maria kampigia simu Kamila kwamba eti kaka yake kanywa pombe, figo zimefeli na hali yake ni mbaya. Akatoka spidi, unaambiwa kumwahi huyo Roy. Sio kwamba ampendi, ila naye anatikisa kiberiti. Kufika nauliza yupo wapi, ana pressure kinoma yani. Hakuna figo wala maini yalofeli. Yote ilikuwa aje tu na walijua lazima atakuja. Mchizi akasema ameshajua yeye ni wa tofauti na wale wengine, hivyo anaomba nafasi moja nyingine ya mwisho kama atakubaliwa. Akamwambia atafikiria kuhusu hilo au lakini nimekusamehe tu. Yani dakika za jioni kabisa anakuja kusamehewa. Roy alifurahi kinoma, akataka kuanza love story pale pale yani. Wakubwa nipo hapa mkumbuke. Naombeni niingie chumbani kwanza, kama mkiamua kukinukisha ni juu yenu, lakini nitakuwa nishajifungia chumbani kwangu, au sio bana eh? Katika haya maisha wakati mwingine mambo yanavyoonekana kwa nje sivyo yalivyo ndani. Kosea kujenga utabomoa, ila usije kukosea kuoa, hapo utakuwa umefeli pakubwa kinoma. Kama hujaelewa, ruksa kurudia. Ilikuwa ni recap ya The Love I Sought. Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Asante kwa kunisikiliza, lakini naomba kujua maoni yako.
Umeonaje huu nyama? Subscribe, like, share kisha gusa alama ya kengele ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Pia ikiwemo upande wa pazia. Nataka nikwambie hayo yote yanawezekana nyumbani au katika ofisi yako. Pata pazia za kisasa kabisa zinazokwenda na muonekano wa nyumba yako. Lakini kuna bomba za aluminium na bomba za reli. Zote hizi zitafungwa kwa mfumo wa kisasa kabisa. Bila kusahau zipo pazia maalum kwa ajili ya ofisi. Wanapatikana Kariakoo, Agrey na Sikukuu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0741 00 57 58 au tembelea kurasa zao za Instagram @PaziaEmpire Kariakoo. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Cley Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Cley kwa kazi yako ya ajabu. Cley Mswahili.